Kiukweli kama mkuu wa wilaya hii ya Micheweni niseme nimefurahi sana na nimefarajika sana kwa kitendo hiki ambacho leo hii tumekifanya hapa katika shehia zetu hizi za Tumbe, Tumbe Mashariki na Tumbe Magharibi. Na niendelee kumshukuru sana sheha wa shehia hii ambaye yupo hapa kwa niaba ya wananchi wenzake wa Tumbe, japo kwamba mumejitokeza kidogo. Ninavyoifahamu Tumbe sio wingi wake. Leo hii tulipaswa tujitokeze kwa wingi sote kuhakikisha tunapinga udhalilishaji kwa pamoja, lakini tukaona haya mambo kumbe hayana maana, tubakie majumbani. Lakini si ambao tumejitokeza leo hii, imani yangu ujumbe uliotolewa tokea wenzangu walipoanza mwanzo na mimi ambao nitaendelea nao, tutauchukua, tutakwenda kuwapa wenzetu. Niwaambie ndugu zangu, siku 16 hizi za kupinga udhalilishaji ambazo kikawaida zinakuwa zinaanza tarehe 25 Novemba mpaka kuadhimishwa leo tarehe 10 Disemba. Kwa hiyo dunia nzima inaadhimisha siku hizi 16 za kupinga udhalilishaji, zikiwa na malengo ya kuongeza ushawishi, kubadilishana taarifa na uzoefu. Hapa mwenyekiti wa Sauti ya Vijana alisema kwamba walianza kwa kubadilishana uzoefu na watu mbalimbali mpaka wakagundua kwamba sababu zinazopelekea kufeli kesi za udhalilishaji ni muhali. Kwa hiyo ina maana kupitia siku 16 hizi jamii mbalimbali hukaa vikao kuweza kujadili namna gani ya kuhakikisha kwamba tunaondoa ukatili, tunaondoa udhalilishaji katika maeneo yetu. Lakini niendelee kusema kwamba udhalilishaji katika maeneo yetu bado upo. Jeshi la polisi alieleza kwa kina hapa. Rushwa muhali inatupelekea sisi kesi zisende mbele, na mwisho wa siku tunawabebesha mzigo jeshi la polisi. Kumbe sio kweli, ni sisi wenyewe. Nitakupeni mfano ambao nikiueleza, kwa sababu mimi kawaida napenda nende na mifano ili tuweze kuona sa ukubwa wa yale mambo. 2021 wakati nafika wilaya Micheweni nikiwa na DSO wangu, tuliletewa taarifa kuna mtoto wa miaka 4 kafanyiwa ubakaji na kijana mwenye umri wa miaka 25. Na bahati nzuri baba wa yule mtoto alikuja na chupi ambayo kavaa yule mtoto, chupi ambayo inaonyesha kabisa kwamba hii chupi mtoto kafanyiwa vitendo na mtoto kaumia, chupi ina damu. Kwa sababu tunatakiwa tusifiche mengi, kwa sababu watoto sasa hivi wanajua mengi. Baba yule baada ya kutuletea tu kamati ya usalama, tulifanikiwa sasa kuweza kumtia mikononi kijana yule mwenye umri wa miaka 25, na tukamtaka akafungue kesi yake polisi Micheweni. Cha kusikitisha ambacho ni muhali, baada ya siku 3 tu alikuja ofisini akasema, mheshimiwa, mimi yule kijana sitaki atiwe hatiani. Nikamwambia haiwezekani, ni lazima umpeleke mtoto na nyie mshirikiane kuhakikisha mnatoa ushahidi. Kutokana na rushwa muhali walishindwa kwenda kutoa ushahidi. Ilipofika miezi 6, huwezi ukamweka mtu kule bila sababu, au sivyo? Ilipofika miezi 6 kesi ile ikafungwa. Kwa hiyo tunaona namna gani kesi za udhalilishaji zilivyokuwa hazendi mbele kutokana na rushwa muhali. Mwenyekiti alisema hapa eti unamuonelea muhali, labda aliyofanya hichi ni mtoto wa mjomba wangu, Ni mtoto wa dada yangu, lakini we alivyokuharibia mtoto wako, mtoto wa miaka 4, yeye ana miaka 25, ana raha gani ambayo anaipata kwa mtoto yule zaidi ya ukatili? Kwa hiyo niwaombe wenzangu, tujitahidini kutoa mashirikiano pale ambapo panatokezea kesi hizi za udhalilishaji. Na naendelea kusema katika wilaya yetu ya Micheweni tunajitahidi kupambana kuhakikisha tunapunguza udhalilishaji, lakini pia ikiwezekana tuuondoshe kabisa. Lakini hili halitofanikiwa kama hatutoshirikiana kwa pamoja. Hapa kuna kesi nyingine ambayo ipo karibu tu mtaa wa jirani ama shehia ya jirani. Kuna mtoto wetu mwenye umri wa miaka 13. Miaka 13 ni mtoto mdogo. Anapewa ujauzito, kapewa ujauzito na mzee wa miaka 50. Mwisho wa siku eti kakimbia na familia yake yote. Yule mtoto juzi kajifungua kwa operation. Mtoto wa miaka 13 hana uwezo wa kuzaa jamani. Mie hapa sasa hivi hiyo mimba naiogopa. Je, yule mtoto wa miaka 13? Kwa hiyo mimi siku zote nasema wale wanaokimbia waendelee kukimbia mpaka pale ambapo mimi nitaondoka hapa wilaya Micheweni. Lakini akirudi tutakula naye sahani moja. Na kesi kama hizi zipo za wakimbiaji, kwa sababu mtu anajifunga mwenyewe kabla hajafungwa. Wewe unaondoka katika mazingira uliyoyazoea, mazingira ulioishi miaka miwili mitatu, si unajifunga mwenyewe kabla hujafungwa? Kesi kama hii iko kule Makangale. Kuna mtoto wetu kafanyiwa udhalilishaji tokea na miaka 20, tokea 2021 akiwa na miaka 16. Aliyemfanyia udhalilishaji yule kaamua kutoroka, kaacha mali zake, kaacha sijui shule kule, shule ile inaendelea kuharibika. Mwisho wa siku kamsababishia yule mtoto kawa hasharati. Nikisema hasharati mnanifahamu. Hawezi kukaa bila ya kutembea na mwanamme kwa sababu tayari ashaathirika kisaikolojia. Sasa hivi yule mtoto katimia miaka 18, kwa sababu alikuwa anaingia form 4 mara hii. Ana ujauzito sasa hivi. Aliyemsababishia ni nani? Ni yule aliyomfanyia udhalilishaji akiwa bado ni mdogo. Mwisho wa siku wakisha kuyafanya ya mambo eti wanakimbia. We kimbia, ujue mwisho wa siku utarudi. Ukirudi vyombo vya sheria viko, vitakushughulikia. Kwa hiyo niendelee kuambia wenzangu, tutoeni mashirikiano. Kama hatuna mashirikiano tutaendelea kuimba tu. Siku zote tutaimba. Serikali inajitahidi, lakini we jamii huna mashirikiano. Unafanyiwa udhalilishaji, mwisho wa siku mnakutana, mnafanya suluhu. Afisa wa polisi hapa alisema unakuwa kama ni mtaji. Kuna kesi iko Konde, mtoto kapewa ujauzito, waliompa ujauzito wameenda kukubaliana ati apewe milioni 5. Kwa hiyo imekuwa kama ni mtaji. Tusiwe hivyo, tuhakikishe tunashirikiana, tuhakikishe tunawalinda watoto wetu, na sie wazee, hususan sisi akina mama. Akina baba tunatambua kwamba wana kazi kubwa sana ya kwenda kutafuta riziki wakatuletea sisi majumbani. Lakini sisi akina mama tuweze kuangalia watoto wetu. Tukimuona mtoto masaa mawili, masaa matatu hayupo katika macho yako, ingia wasiwasi. Kuna kesi nyingine imeripotiwa hapa, mtoto wa miaka 7 kachukuliwa mikarafuni na mtu ana miaka 42. Kamchukua mikarafuni mtoto wa miaka 7, unaenda kumfanya nini? Kama si laana tu hiyo. Akupe nini mtoto wa miaka 7? Kwa hiyo niwaambie akina mama tulioko majumbani kuhakikisha kwamba watoto wetu tuweze kuwatambua muda gani yupo nyumbani, muda gani katoka nyumbani. Tusijiachie tu. Watoto wetu wanafanyiwa vibaya, wanafanyiwa udhalilishaji.
Mwisho wa siku hatutoi taarifa. Kuna kesi imeripotiwa juzi hapa, mtoto kafanyiwa udhalilishaji akiwa na miaka 8, eti ana miaka 10, hiyo kesi imeripotiwa. Ushahidi utapatikana hapo? Afisa akasema hapa, anapofanyiwa udhalilishaji usimnawishe, mpeleke kama alivyo, ule ni ushahidi tosha. Lakini leo tokea mtoto ana miaka 8 unakwenda kupeleka kesi, mtoto yule ana miaka 10, ushahidi uko wapi? Ushahidi utapatikana kweli? Hauwezi kupatikana ushahidi. Kwa hiyo niseme kwamba katika maeneo yetu udhalilishaji upo na wanaofanya udhalilishaji tunaendelea kuwaficha.